Mambo vipi? Moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni pamoja na story kuhusiana na jambo ambalo linaendelea kwenye familia ya Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula, na hili hasa ni lile la ndoa. Inasemekana Paula ameolewa. Sasa bwana, nilichopata hapa kwenye ukurasa wa Kajala mwenyewe, mama yake na Paula, ameposti hii posti kuhusiana na shughuli ambayo inafanyika jioni leo. Nikasema sio vibaya nikusogezee ili uweze kujua. Ameposti na posta imeandikwa chai saba na Paula Kajala, alafu ameandika caption inasema nakupenda sana mwanangu, anaweka kopa la upendo, anamtagi Paula, alafu anaandika leo nimeamua nikuandalie chai uende kwa mume wako salama. Ndugu jamaa na marafiki, nawakaribisha sana kwenye chai ya leo nyumbani kwangu, ambapo nitakuwa na muaga pia mtoto wangu kuanzia saa 11 jioni. Tutakuwa live kupitia Bona TV na shughuli zetu. So ameweka wazi hilo Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naona wadau mbalimbali wamefika pale kwa ajili ya kucomment na nini. H Baba amefika akasema sawa, ila Kajala wajomba haturuhusiwi eti. Hapa anasema kwa nini chai ziwe saba zisiwe sita jamani, mbona mnatufanya hivyo? Mashabiki wa Maniu, shabiki wa Maniu kaguswa bwana. Unajua jana wamefungwa saba, afu alivyosikia neno chai saba hapo, aha, kaona noma. Haya, kuna huyu hapa anko wake na Paula anasema mambo yameanza, woyo anko, niko pale nimekaa, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hapa anasema nilizani aliondoka ile siku mliotupostia hapa kaolewa. Anyway, all the best girl, kumbuka ndoa ni kupambana, inahitaji uvumilivu na subra. So ndo hivyo, jioni ya leo tumejipanga hapa kusubiri kuona nini ambacho kitatokea, atagajwe, itakuwaje, hiyo chai iko vipi? Maswali ni mengi. Kajala mwenyewe kazungumza hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, anataka kumwaga mwanae jioni ya leo kwa kuandaa hiyo chai. Eh bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Cha kufanya subscribe hapo, kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, tutakuwa tunakupa update zote zinazoendelea juu ya hilo tukio, au sio? Msasa kisasa zaidi.